Ndiyo, ndakumbusha ya kwamba raia wote wa Uvira wameteseka na wameomba majenzi ya barabara nambari 5, na gouvernement ikasikia raia ya Uvira inakuya ikaijenga kupitia entreprise ya Bujumbura. Tunatosha vraiment mkono wa shukrani kwa gouvernement, lakini kwa machacho kunaonekana kunakuwa resistance kungambo ya population zaidi ya Mulongwe yenye haipendi kubomola manyumba kwa kuruhusu entreprise iendelee kazi zake. Mena shida inaonekana ni nini, bwana journalist? Wakati hawakubomola manyumba, yawezekana kama kuko processus mbili. Processus ya kwanza ni kudémolir de bonne foi, kwa sababu watu wote wanaona barabara na kiajengwa. Wale wanaokuwa na manyumba pembeni ya RN5 wamepashwa kuibomola de bonne foi kwa kukaribisha leta kufanya kazi yake bila shida. Lakini wale wanaokuwa na resistance wanaomba alors kukuwe arrêté ya gouverneur yenye inaautoriser ile demolition, na ile arrêté ya gouverneur wakati inatoka ni kusema kama kunakuwa ile exécution préalable, bulldozer inapita kubomola avec possibilité ya kulipa sasa leta kuiindemniser juu ya nini hawakupenda kubomola wakati sisi tumewaambia mbomoe. Na ndio kwa maana nimekuwa nikililia raia na population ya Uvira ambao wanakuwa pale pembeni ya RN5, tungelipa kamata ile fursa ya kubomoa, kwa sababu tusipoteze hiyo opportunité tena, wala tusitume leta iagir ili ikuye tukie tena kuilipa. Ile ni ya kwanza. Na ya pili, bwana journaliste, tunaendelea na regretter kuona namna gani bureau technique de contrôle ya barabara inaweza ikajipatia fursa ya kutia mamesurage mbalimbali yenye inaonekana kuwa Kasenga wanaitosha isikuwe Mulongwe, na Mulongwe wanakuwa wakitembea kinyoka nyoka, na ndio maana tumeomba wakuu viongozi turudie ku mesurage, isionee mama aliyekuwa maskini kubeba nyumba yake na aliye mtajiri unambeba unamwacha pale, ili barabara ikuwe safi na nayo nyoka nyoka nyoka. Tunasihi wakuu viongozi kurudilia ku mesurage na kuheshimia droit ya kila mkongomani iliyoheshimiwa Kasenga ifanyike hata mcommune ya Mulongwe na mcommune ya Kalundu, na njo justice, kwa sababu justice haina mtajiri tu ndio itagamia yako na maskini yakome. Hapana, wakati majenzi iko haiangalia nyumba mzuri na nyumba ya mbaya, inapita pale kwenye sheria ilisema ipite, ambapo ni 30 mètres. Hiyo ni mizozo kati ya watu, na ndio kwa maana nitakwambia kwamba sisi kwa leo tumefanya comité de crise mucommune ya Kalundu. Kuna watu waliniona wananiambia mwana kwetu wanakuya banatosha mekule vile wakugusa, na tukaangalia ya kwamba mesurage inakuwa na ubavu ubavu, inaleta mzozo, watu hawatena hawana furaha, hata na wale wanaokuwa wakisema wamesure, watu wanakuwa wanaanza tosha hata ile mamanani yako mapike yako. Alors sisi tukawaza tunaenda na comité de crise kwa maire de la ville ili baangalie namna gani hiyo hiyo mesure ifanyika Kasenga ifanyike pia mu macommune ya Mulongwe na Kalundu bila kutenir compte na sentiment wala kutenir compte na nyumba bora huku na nyumba mbaya huku, lakini inatenir compte na ile même mesure, kwa sababu ndakumbusha ya kwamba Kasenga wakati walibomoa kuna nyumba, kuna mastation za valeur mkuu zilizoenda, na ni kawaida ya leta wakati leta inafanya kazi yake inapatia tu fursa kwa raia wote mwaliona kama mimi leta umenionea, anaenda akajiplaindre ku tribunal. Mais sisi souci yetu ni kusema ya kwamba ile mesure ya Kasenga ibakie mesure ya mcommune ya Mulongwe na mcommune ya Kalundu bila kuegemea kwa maskini na kupatia fursa mtajiri, bali ni mesure yenye ikuwe kwa watu wote, maskini kama vile mtajiri. Wakati inapita inapita tu, na ni ile inaleta kuheshimiwa kwa leta, na ni ile pia inaleta kuheshimiwa kwa égalité de traitement entre watu wa Kongomani wopeke. Kwa ukweli, meya wa mji madaraka nayo kuwa ni kuomba gouverneur de province wala ministre wa tutelle, bwana ministre, utume arrêté ya kuniautoriser ni bomoe, lakini kwa barabara inayokuwa caractère national, meya mji hana compétence ya kubomoa hata nyumba moja. Na ndio kwa maana devoir ya maire ni kujiuliza eske maire Aliinforme hiérarchie, na hiérarchie kwa nini haimujibu kwa sasa, wala hiérarchie imemujibu kwa sasa, na wakati mimi anapaswa pata ile jibu ya hiérarchie, anaprocéder sasa kubomoa. Na pale tunaendelea na jiuliza sababu gani hiérarchie haipendi kujibia mbio mbio? Eske ni intention ya kusema kama barabara inaonekana kuna kwa katute kukatengeneza tena? Eske ni intention ya kudétourner barabara yetu? Na ni pale sisi kama vile shirika za kiraia tulipasha kusogelea meya wa mji na kusogelea gouverneur kumwambie tuma arrêté mbio ili wabomoe, kwa sababu tuko wakati ya kipwa. Kwa kweli meya haiko compétent sauf gouverneur na ministre de tutelle, yaani wa urbanisme ya habitat. Conseil yangu ni kuambia wandugu zangu Wakongomani, raia wanaopatikana pembezoni ya barabara, tukamate opportunité, tubomoe manyumba zetu kabla l'État ya kuja kubomoa. Kwa sababu gani? Wakati tunabomoa, tunaparticiper déjà mu construction ya ile barabara. Ni sisi tunalomba barabara itengenezwe kama tulivyoilomba siku mingi zamani. Ile ni ya kwanza. Ya pili, wakati tunabomoa, tunacollaborer na l'État congolais na kuikamata kushinda kusema bwana l'État congolais, wewe umetuambia utajenga, jenga sasa. Nimebomoa kwangu, jenga sasa. Na wakati tunabomoa, bwana journaliste, ni kusema ya kwamba tuna marquer de bonne foi namna gani tunaendelea na komala ndani ya maturité politique ya kujiapproprier activités za l'État congolais. Mais wakati hatubomoe, tukikuwa na ile résistance, takwambia kwamba kuna watu wengi, maprovince mingi, materritoire mingi zinalilia barabara zinaikosa. Ni ile kuomba Wakongomani waliokuwa majirani ya barabara, wakati tunaletewa développement économique na yote tuiprofite. Hakuna tena budi kwa sasa hivi kuendelea kurésister. Kumbi tujiunge kwa malalamiko ya meya, kwa malalamiko ya société civile na tumanifeste bonne foi, tusingoe bulldozer, tusikie lipa isiyokuwa tena ya kutupendeza sisi wenyewe. Kwa kumaliza ni kusema ya kwamba nawaza malalamiko ya meya ilikuwa ni kupana préavis kwa watu waliokuwa pembeni ya mabarabara, na préavis imefika. Basi l'État congolais ikuwe responsable, watu hawatajitolea kubomoa manyumba zao, kisha nao wafike kutokujenga hiyo barabara, kwa sababu ndawakumbusha wana journaliste, sio mara ya kwanza wanabomoa barabara za Uvira, manyumba za Uvira. Wakati l'État congolais haitakuwa responsable, ni hapo kutakuwa shida. Donc ninaomba l'État ambayo itasema tubomoe manyumba inayo ikuye kuexécuter construction yake, isilete tena lukuwa lwenye lukukua ndani ya Uvira. Unajua ya kwamba wasinistrés wamekosa manyumba, wengi wanaprofiter kule vile maactivités, wanaitika kuachilia ile kwa kuconcéder ku l'État congolais ifanye kazi yake. Sasa wakati l'État itashindwa kujenga, ni pale kutakuwa shida. Na mimi nakumbusha kwamba miezi si mingi tena, kunabakia miezi 2, kwa sababu ni wakati ya kipwa wanajenga. Wajikaze, wamalize.